Amefanya kazi yake. Paulo anasema hapana, hilo halitoshi. Unawaleta watu kwa Kristo ili kwamba waweze kutayarishwa kutumika. Mwalimu wako wa Biblia haitoshi kuwafundisha watu yale yaliyo katika neno la Mungu. Katika shule yangu siku chache zilizopita tulikuwa na mfanyakazi wetu, na alikuwa akinieleza jinsi alivyokuwa akifanya masomo ya Biblia na wakimbizi kutoka Nepal hapa katika jiji letu. Nami nikamuuliza, vema, unafanya nini zaidi ya kujifunza Biblia? Kasema, unajua, sio sana. Nikasema, unafikiri kwamba kujifunza Biblia kunawafanya kuwa wanafunzi hawa waamini wapya wa Nepal, wakimbizi hapa? Akasema ndio. Nikasema sidhani. Kwa sababu tu unajua Biblia haimaanishi utafanya kile ambacho Biblia inasema ufanye. Na Biblia inasema ufanye nini? Inasema utumike. Na kwa sababu tu unasoma Biblia, najua tangu miaka mingi ya kukua katika kanisa la Kiprotestanti kwamba kusoma Biblia pekee akupelekei watu kuwa watumishi moja kwa moja hata kidogo. Ndiyo, utokee mara chache. Kusoma Biblia sio ufuasi, ni sehemu yake tu. Ni kitu kizuri, lakini sio wanafunzi. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu wa Biblia, kama wewe ni mchungaji na hauwatayarishi watu wako kanisani kuhudumu, hujamaliza kazi yako. Ikiwa uko katika huduma ya kitume au unaanzisha makanisa au wewe mishonari mahali fulani, na hayo makanisa unayoyajenga hayawatayarishi watu kutumika, karama ya kitume haijakamilisha kazi yake. Ndiyo, hizi ni karama tofauti. Zina sehemu tofauti ya kuanzia, lakini zina sehemu sawa ya kumalizia. Ni hatua gani hiyo ya mwisho? Ni kusudi la kwa nini tumezaliwa kwa mara ya pili. Kwa nini tumeokolewa? Ili tuweze kuakisi nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Na nia hiyo ni ipi? Ni tabia ya mtumishi. Ikiwa kile tunachofanya katika makanisa yetu akiishi kuwatayarisha watu wa Mungu kutumika, hatujafanya kazi yetu. Hebu tuangalie mistari ya 12 hadi 13. Na hii ni muhimu sana kuona mtiririko wa uhusiano kati ya mistari hii. Kwanza kabisa unayo orodha ya karama tano ambayo Mungu huwapa viongozi katika kanisa. Kisha una maelezo ya kusudi lake ni nini, ambayo ni kuandaa watu wa Mungu kuhudumu. Na tatu, Paulo anatuambia kile kinachotokea tunapofanya hivyo. Hiki ndicho ambacho hakijatokea huko Ulaya na Amerika Kaskazini katika karne iliyopita. Ikizidi kuwa hivyo katika karne hii, tunaleta watu kwa Kristo, wanakuja kanisani, tunapanda makanisa mengi, tuna masomo ya Biblia na kila aina ya masomo mengi ya kiufahamu, kipaumbele cha kwanza, ila hatufanyi jambo kuu ambalo ni kazi ya kanisa,
Na ambao ni kuwaandaa watu hao, kuzalisha kile ambacho ni bora kwao, kwa kile ambacho ni bora kwa wengine. Tizama anachosema Paulo, mstari wa 13. Anasema hata na sisi wote tutakapofikia umoja wa imani
na katika kumjua sana mwana wa Mungu na kuwa watu wazima, hata kufika kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo. Ningependa tuangalie hapa. Hivi ndivyo mstari wa 13 unasema. Unasema tunapozalisha watumishi, mambo matatu hutokea kanisani. La kwanza ni kwamba kanisa la Yesu Kristo si tu katika kanisa letu la mahali pamoja, lakini kama mwili wa Kristo, dunia nzima. Kuwa watumishi. Kanisa linakuwa na umoja. Nani asiyependa kuona umoja kwenye mwili wa Kristo? Bila shaka. Bila shaka. Moja ya mambo ambayo ni kikwazo kikubwa kwa watu wasiokuwa Wakristo ni mfarakano katika makanisa yetu.
Tofauti na vita ya kimadhehebu au kanisa moja dhidi ya jingine, na wivu katika mashindano.
Hilo linaondoka vipi? Paulo anasema hapa, jinsi ya kuyaondoa haya ni kuwafundisha watu wetu kuwa watumishi. Na ni wazi kwamba tunawaweka katika nafasi ya kutumika. Hayo ni matokeo ya kuwa watiifu kwa Injili kamili. Pili, Paulo anasema
tunakuwa au wanakuwa watu kanisa kwenye makanisa yetu wanakuwa kamili. Je, hiyo sio ndoto ya kila mchungaji? Kwamba watu katika kundi hili kuwa wakamilifu?
Na wanaweza kuwa watoto wa Mungu wanaoakisi sura ya Yesu Kristo, mtumishi mkuu. Bila shaka, hiyo ndiyo nia yetu. Na tunajaribu kupitia masomo ya vikundi na kujifungia na makundi madogo. Lakini hatuishi na kutaniko lililojaa watu waliokomaa. Tunaishi mara nyingi na kutaniko lililojaa watoto wachanga kiroho.
Je, tunawezaje kuwasaidia watu kuwa wakamilifu? Je, tunawafunzaje watu ili wakomae au wakamilike? Njia ya msingi kulingana na Paulo hapa ni kwamba kuwatayarisha kutumika, na bila shaka kuwafanya kutumika.
Kisha jambo la tatu ambalo Paulo ni kwamba tunapohudumu tunaakisi utimilifu wa Kristo. Utimilifu huo wa Kristo ni upi? Katika Waefeso 3 kuanzia mstari wa 17 hadi 19, Paulo anatoa ufafanuzi mzuri zaidi kuwahi kutoka wa kile utimilifu wa Kristo unamaanisha nini? Ina maana gani? Inamaanisha kwamba watu wanapotutazama wanaona upendo ulio juu sana, wa kina sana, mpana sana, ambao ulimwengu hauwezi kuuelewa. Ulimwengu hauelewi. Ni kwa nini tunanyenyekea kuacha kile tunachohisi ni bora kwetu kwa ajili ya kile kinachofaa kwa mtu mwingine? Hawawezi kuelewa hilo, kwa sababu hilo halifanyiki bila nguvu za Roho Mtakatifu, bila nguvu za Yesu Kristo anayeishi ndani yetu. Hiyo ndiyo maana ya kuakisi utimilifu wa Kristo. Kwa neno moja, utimilifu wa Kristo ni upendo, kama tulivyoona hivi punde katika Waefeso 3 mstari wa 17 na 19 hadi 19. Ni upendo ulio juu sana, wa kina sana, mpana sana, ambao haueleweki. Haueleweki kwa sababu za kibinadamu. Ni mtakatifu. Kitu chenye ukomo kinaelewa vipi hali ya kutokuwa na kikomo? Haiwezekani. Lakini inaweza kuwezekana kama tunaweza kuwa na aina hiyo ya upendo usio na kikomo, kama tutatumika, ikiwa tutayaacha yale yaliyo mapenzi yetu kwa manufaa ya mtu aliye karibu yetu. Utumishi huo unaonyeshwa katika nyanja zote, sio tu kwa kuwatumikia wengine kupitia uinjilisti, sio kwa kuwatumikia wengine katika swala la upandaji makanisa pekee au kukusanya makundi madogo kufanya masomo ya Biblia. Mambo yote hayo ni mazuri ikiwa yataishia katika kusudi lile moja pekee ambalo Paulo anatuambia ni kusudi la karama. Kusudi hilo ni kuwatayarisha watu wa Mungu kuhudumu. Katika historia tunaona mifano ya jinsi Aina
hiyo ya upendo ilivyoathiri jamii kimabadiliko. Na ninataka kuangalia hilo katika somo lijalo pamoja.
Lakini kabla hatujafanya hivyo, ningependa uchukue muda binafsi kujibu swali hili. Baba, je, ninaona katika maisha yangu aina hiyo ya utumishi? Na ikiwa sivyo, tunahitaji kujitoa kumwomba Mungu atengeneze tabia ile ile ndani yetu aliyokuwa nayo Yesu Kristo.